Ni dhambi gani ushawahi kufanya yenye huwezi taka watu wajue hadi wa leo? Let's listen to the comments. Huyu alisema kuchungulia buda akipiga mathee kuni, we mathee alikuwa analia hadi nikambao. Before going through these comments, nimegundua most of these issues ni zina relate na sex more than anything. So kwa hiyo comment kuna mzee aliuliza uko na video. Yaani jamaa alisimama hapo akiwa paralyzed mpaka akambao. So another one alisema kitambo nikiwa form 2 nikiendea date ya girlfriend yangu usiku saa 4. Nikitokea kwa gate nikaona mzae naye ndio anaingia na alikuwa strict juu kutoka nje ya gate usiku kwangu ilikuwa noma. Mi nilimuona lakini yeye hakuniona. So nikajificha, naye shetani ni nani akaniambia nimshtue. Nikamshtua nikamwambia kuja hapa wewe mkora. Mzae badala aingie home alihepa akielekea na kwenye alikuwa ametoka after kumshtua. So nikaenda mission na nikamaliza. Mimi kurudi home nilipata maneiba na matoch wakiwa wamejaa home wakimulika huko kwa mashamba juu mzae alikuwa amewashow amefumaniwa na wezi na wenye aliweza kuwahesabu walikuwa 8. Saa hiyo amelalishwa chini akipewa chai moto na kijiko ndio baridi imtoke. Mi nilikuwa tu nimempimia nikisikiza tu uongo ya mzae akidanganyana majirani. Najiambia na moyo, we mzae unakuanga muongo sana. Wezi wanane walikuwa wapi? Na ni mimi tu nilikushtua. Hadi wa leo hiyo kitu sijawahi ambia mtu. Hey, okay. Huyu mwingine akasema niliona mrija ya dad bahati mbaya mpaka nikahurumia mathee. So sijui kama ilikuwa ndogo ama ilikuwa kubwa. I don't know. But then there are some things you are not supposed to see. Yeah? Because kitu kama seeing the nakedness of your parent, I don't know. I don't know how I feel it. No, I know how I feel about it. To me, it's not something I would want to see, to be honest. So, mwingine alisema, hiyo anajiita farmer of thoughts. Mimi nilikutana na bro kwa stairs akitoka kutomba malaya na mimi na wangu tukielekea. It's 2 years down the line. Hatujai discuss hiyo issue. Nyinyi nyote yani, okay. Mwingine akasema senior counsel, eh? Niliiba panti ya mama mwingine kwa ploti, wakatafuta wiki moja nikiwa nimevaa kwa kiuno. That reminds me, I don't know kama ni obsession tunakuanga nayo as young men, because also when I was young nilikuwa napenda panti za wamathe, and ningeenda niibe tu nivae tu, I don't know. Yeah. Yeah. So sijui. Mwingine jamaa, I don't know man, eh? Ati mimi nilidinya umbwa na kuambia mjulu ilikwama huko, ikabidi huyo umbwa auliwe. I understand maybe kwa nini ilikwama, because nini ya nini when dogs have coitus, the walls of the vagina za dogi huwa zina collapse. Yeah? So when the muscles relax, ama ni relax sana, the walls collapse. Ndio maana unaona dogi zinakaa hivyo maybe for hours, for hours and hours. Si ati zinadinyana hiyo time, zilimaliza kitambo, ni ile hii the male one imefungiwa hapo ndani because the walls of the vagina zime collapse. So I don't know kama kwa huyu jamaa zilifanya the same thing. So It happens even in women. That's why unapatanga like umesikianga hizi cases whereby a lady, a jamaa amekwama ndani, wamekwamana. Ni hiyo unapatanga sometimes pia kuna venye lady anaweza kufungia ndani asagai ukose ushindwe kutoka. Ni hiyo kitu. Basically the walls of the vagina zina collapse, so you can't be able to remove your penis out of the vagina. So unakuwa stuck huko until maybe sijui ni kurelax ama nini, I don't know, until uweze kutoka, yeah. So lakini ulienda mbali kudinya umbwa mazee. How desperate were you? So uliangalia hivi yani, hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Okay, ndio huyu mwingine ati nilikuwa nakula kiwete fulani alikuwa anatembea na wheelchair. Usikii siku moja saa 9 ya usiku nikimrudisha kwao nakutana na jamaa fulani. Kesho asubuhi naamkia nasikia kuna mkutano eti kuna duka iliibiwa. Ule jamaa akasema alikutana na mimi saa 9 ya usiku nikisukuma vitu kwa wheelbarrow. Hivyo ndio nilikaishia jela for 20 good years. Ungejitetea ama ukuwa unataka kujulikana? Wewe uliamua afadhali uende tu jela kuliko kusema ulikuwa unakula kiwete. Hii ingine ati morning nilikuwa na prepare kwenda shule nikapupulia kwa plastic bag cause niliogopa kwenda chuo na nikasahau kutupa vile nilikuwa naenda shule. So anti wangu kuamka akakutana nayo, kumbe walifikiria ni ya mluhya mwingine alikuwa anachunga ng'ombe kwetu na akatoroka. Akaenda kufanya kazi kwingine. In our village, wacha aliendewa akaletwa, aki alichapwa akiwa na bro wake mdogo ati analeta urogi. Mimi kufika from shule naambiwa story hadi naonyeshwa vile all neighbors walikuja kumchapa hadi akakubali ni yeye. Hadi wa leo sijaheal na wish kumtafuta nimshow. Pole, naelewa huyo jamaa because when you are beaten sometimes inafika point whereby you submit. You submit ndio, yani unakubali tu even if you are not guilty so that the suffering can end. Eh? But that was bad. Eh? Wewe mwingine sijui ni demu ama jamaa ati nishawai dinya dogi na kijiti. Hey, nyinyi mko na mambo. Mbona mnapenda stori za mudinyo? Hmm? Eh. Ngori, ngori, ngori. Okay. Ati nilidinya kuku ikazirai, mathee akasema ichinjwe, ikakuwa supper hiyo day. Mpaka maku. Kwani mboro yako ni ndogo aje mpaka inaweza ingia kwa kuku? I don't know. You people need some deliverance. Nimewahi jaribu kudinya ng'ombe hata it never went well. I think this was my adolescent days. I think those puberty will show you. I don't know. Eh? I tried, maze. I tried. I failed terribly, and I'm glad I did that because I don't know what kind of man I'll be today. Because hiyo kitu ilinifunza lesson sana. It made me think of myself, what am I doing? Hmm? What am I doing? Mpaka yani umeenda kwa wanyama. It seems hizi comments ni mingi na ukiangalia kuna watu wamedinya madogi, maumbwa, mambuzi, yaani so many things that hata wewe unakaa unajiuliza what the hell is really going on. But I realize it's human nature, like people are just curious and they allow the pleasures of the flesh to drive them, yeah? We give in to the pleasures of the flesh. So, ningependa kwa comment section kujua ile dhambi yenye umewahi fanya. Ungetaka kuambia mtu lakini unaweza tuambia leo. Just let us know, eh? Let us know. And also, Don't forget to subscribe to this channel. Thanks for your support. We'll keep doing these videos day in, day out, at least tuone penye tutafika. Cheers. All the best.